Mayele aweka historia tena huko Misri baada ya msimu wa kiwango cha juu akiwa na Pyramids. Mshambuliaji Fiston Kalala Mayele kutoka DRC Congo ametoa rasmi tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Misri. Mayele alicheza michezo 23 na kufunga mabao 8 akisaidia utengenezaji wa magoli mawili. Fiston Mayele aling'ara akiwa na AS Vita, klabu ya DR Congo. Miaka kadhaa baadaye akatua Tanzania na kung'ara kwa kiwango cha juu akiwa na Yanga ambako alishinda mataji ya ndani na kufika fainali kombe la shirikisho CAF mwaka 2023. Msimu wa 2023-2024 alijiunga na Pyramids FC ya Misri na kuendelea kuwa tishio langoni akifunga mabao muhimu 6 kwenye michezo 10 na kusaidia timu kutoa ubingwa. Mayele si tu mfungaji bali ni kiongozi mpambanaji na nembo ya mafanikio ya wachezaji bora Afrika, huku akiwa ameisaidia timu yake ya Pyramids kuweza kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika. Safari hii ameweza kuandika historia nyingine baada ya kuwa ndiye mfungaji wa klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa 2024-2025, lakini ameweka historia ya kuwa ndio mchezaji bora kwenye ligi yao ya huko Misri, ambapo Mayele aliweza kufanikiwa kuchukua tuzo hiyo baada ya kuweza kucheza michezo 23 tu ambayo ni michache na kufunga magoli 8 akisaidia kutengeneza magoli mawili na kufanya kuwa ang'ale zaidi akiwa na timu hiyo ya Pyramids. Lakini safari hii nyota ya Fiston Mayele ilianza kung'ara toka zamani. Kila timu anayoenda basi anafanya vizuri zaidi. Alianza na AS Vita, baadaye akaja Tanzania akafanya vizuri zaidi na kuisaidia timu yake ya Yanga kuchukua na kutwaa makombe kadhaa, lakini kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Endelea kufuatilia kwanza kupata taarifa zetu.